Mamlaka nchini Nigeria zinasema idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali ya kulipuka kwa lori la mafuta imeongezeka na kufikia 86. Mwishoni mwa juma lililopita, lori lililokuwa limebeba lita karibu 60,000 za mafuta lilianguka na kuwaka moto baada ya raia kuanza kuchota mafuta yaliyokuwa yakimwagika. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama ambako ajali hiyo imetokea, amesema mpaka kufikia jana mchana walikuwa wamezika watu 86 huku wengine zaidi ya 56 wakiwa wanaendelea kupata matibabu baada ya kujeruhiwa vibaya.
The tanker drivers. There is what is called unlatched, containerized flatbed cargo. The tanker is supposed to be latched, but I think I found out that the tanker carrying the fuel was not properly latched. So when it got to a small port, it fell off. And when it fell off, scavengers started scooping fuel. And another tanker came to see if he can transload the fuel. I think that is what led to the large casualties we are witnessing now.
People should be aware of the danger that this imposes, especially when there's an accident like that, the danger of explosives. So we explosion. So we need to create that public awareness for people to avoid coming close in contact to the vicinity of when accident like this happens.
Mwezi Septemba mwaka jana, mlipuko mwingine ulishuhudiwa baada ya lori la mafuta kugongana uso kwa uso na gari la abiria ambapo watu 59 walipoteza maisha kwenye jimbo hilo hilo. Mwaka 2020, mamlaka ya usalama barabarani nchini Nigeria ilikuwa imeorodhesha ajali zaidi ya 1,500 za magari ya mafuta huku watu zaidi ya 585 wakipoteza maisha. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.